Naam, mtazamaji, kila siku huwa nakwambia Tundu Lissu ana uwezekano mkubwa wa kuachiliwa huru, na madai ambayo yanaenea ya kwamba kesi ya uhaini ni ya mchongo. Mwenyezi Mungu mwenyewe huenda analitazama hili na yupo upande wa Tundu Antipas Lissu. Mtazamaji, sasa CCM wameanza kutuma watu kubembeleza Tundu Lissu na Chadema kukutana au kufanya mkutano na Rais Samia Suluhu Hassan kufanya makubaliano. Wito huu mpya umetolewa kwa uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuonyesha ukomavu wa kisiasa kwa kukubali kukutana na CCM ama Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu ili kujadili masuala muhimu yanayohusu mustakabali wa taifa. Je, hii inamaanisha wakikubali huu wito wa kukutana na Rais Samia Suluhu na CCM, Lissu ataachiliwa huru? Na ni nani huyu sasa ametumwa kutoa wito kwa Chadema kufanya mkutano na Samia Suluhu Ikulu? Na je, ametumwa ama ni wazo lake tu? Ungana nami hadi tamati, lakini kabla hivyo bonyeza alama like kisha subscribe, alafu niambie unanisikiliza na kunipata vizuri kwa wapi. Kama upo nje ya nchi niambie uko taifa gani, na kama upo humu humu katika taifa letu la Tanzania niambie unanisikiliza na kunipata vizuri kwa mkoa au maeneo gani. Hali ya kisiasa nchini Tanzania, mtazamaji, inazidi kupamba moto leo baada ya kuibuka madai kuwa watu walio karibu na chama tawala wanawasukuma kimya kimya viongozi wa Chadema kukaa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya makubaliano ya kisiasa na mazungumzo ya maridhiano pamoja na kukutana ili kuzungumza kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na mara baada ya kuibuka kwa madai hayo, swali moja kubwa limeanza kusambaa kila mahali mtandaoni: iwapo Chadema hatimaye itakubali kukutana na Samia Suluhu, je, Tundu Lissu anaweza kutolewa gerezani na kesi yake kufutwa? Swali hilo moja sasa limetikisa mijadala ya kisiasa kote Tanzania. Ni kuregesha nyuma kiasi tu, ndani ya wiki kadhaa zilizopita kuna rais yule wa zamani wa Burundi Chakwera aliyetembelea Tundu Lissu gerezani, na Tundu Lissu alimpatia sharti moja ya kwamba hakuna mazungumzo yatafanyika bila yeye kuachiliwa huru au haki kutendeka. Na sasa suala hili limeweza kuibuliwa tena na mmoja wa wanachama wa Chadema ambaye sasa ametoa wito kwa viongozi hao kuweza kuacha tofauti zao nyuma na kukutana na Rais Samia. Hata hivyo, swali hili moja sasa limetikisa mijadala ya kisiasa kote Tanzania, iwapo Tundu Lissu ataachiliwa huru, iwapo wito huu utakubaliwa na Chadema, kwa sababu kwa miezi kadhaa uhusiano kati ya Chadema na serikali ya CCM umeonekana kuwa wa wasiwasi na wa kihisia na wa kugawanyika sana. Kuzuiliwa kwa Tundu Lissu kwa muda mrefu zaidi ya mwaka imekuwa moja ya stori kubwa za kisiasa nchini, huku wafuasi wakishutumu serikali ya Samia kwa kutaka kumdhoofisha kisiasa Tundu Lissu, huku wengine wa serikali wakisisitiza jambo hilo ni la kisheria na alipaswa kuingizwa kisiasa au katika mazungumzo ya maridhiano. Lakini sasa ghafla mazungumzo mapya yanaibuka, mazungumzo kuhusu kukutana na rais na upatanisho unaowezekana. Na watu wengi wanauliza usiku wa leo, kwa nini hili linaibuka sasa? Kwa nini miito hii ya mazungumzo inazidi kuwa kubwa wakati huu mahususi? Je, ni kwa sababu shinikizo la kisiasa limeongezeka Chadema? Je, ni kwa sababu tahadhari ya kimataifa inaongezeka? Au kuna mtu ndani ya mfumo wa siasa sasa anatambua kuwa kumfunga Tundu Lissu ni kweli kuna muimarisha kisiasa badala ya kumwangamiza kisiasa? Hapo ndipo mjadala wa usiku wa leo unapoanzia. Au je, kuna mtu ndani ya mfumo wa siasa sasa anatambua kuwa kumfunga Tundu Lissu zaidi ni kweli kuna muimarisha au kumwendeleza kisiasa badala ya kummaliza kisiasa? Hapo ndipo mjadala wa usiku wa leo unapoanzia, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa mpya zinazoenea mtandaoni na kwenye duru za kisiasa leo, Chadema sasa kuna miito mikubwa kutoka ndani ya Chadema inayowataka viongozi wa Chadema kuonyesha ukomavu wa kisiasa kwa kukubali kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan na kujadili masuala nyeti ya kitaifa yanayohusu mustakabali wa Tanzania. Na hii sio tu kuhusu siasa za kawaida tena. Ajenda inayopendekezwa inaripotiwa kuwa ni pamoja na mustakabali wa Tundu Lissu mwenyewe, maridhiano ya kitaifa, mageuzi ya kidemokrasia na hata suala la katiba mpya ambalo limejadiliwa kwa muda mrefu sasa. Mara tu baada ya maneno haya kuibuliwa na mmoja wa wanachama wa Chadema, kiongozi mkubwa sana ndani ya Chadema, mitandao ya kijamii imelipuka tena leo. Baadhi ya wafuasi wa upinzani waliitikia kwa mashaka, wengine waliitikia kwa tumaini la tahadhari, na baadhi ya wafuasi wa serikali walifurahia wazo hilo kabisa, wakisema Tanzania inahitaji mazungumzo badala ya makabiliano ya kisiasa yasiyoisha kila siku. Lakini tena swali kubwa lililotawala usiku wa leo mitandaoni linasalia kwa hili: je, hili ni kweli kuhusu upatanisho wa kitaifa au kuna jambo la ndani zaidi linalotokea nyuma ya pazia? Mtazamaji, najua umesubiri sana ni kuambie ni kigogo gani huyu wa Chadema wa upinzani aliyeibua swala hili na kuhimiza wa viongozi wenzake.
Ndani ya Chadema kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa mazungumzo ambayo yataendeleza taifa la Tanzania. Mwanamume au kigogo huyu aliye katikati ya mazungumzo haya si mwingine bali ni Odero Charles Odero, mwenyekiti wa kamati ya kukuza maridhiano ya kitaifa. Ameitaka Chadema hadharani kukubali mazungumzo na Rais Samia, akisema kuwa ushindani wa kisiasa kamwe usitishe mazungumzo ya kitaifa kati ya serikali na upinzani. Kulingana na Odero, demokrasia ya kweli inaruhusu kutokubaliana bila kuharibu mawasiliano. Aliteta kuwa viongozi lazima bado wajenge madaraja hata pale wanapotofautiana vikali kisiasa. Sasa kwa juu juu hiyo inasikika kama ya amani na ya serikali, lakini kisiasa Watanzania wengi wanasoma kwa undani zaidi, kwa sababu wakati wowote upatanisho unapokuwa mada kuu ghafla wakati wa mivutano ya kisiasa, kwa kawaida watu huanza kuuliza maswali magumu: ni nani anayefaidika zaidi na mazungumzo au kukutana huku? Ni nini hasa kinachojadiliwa iwapo Rais Samia atakutana na Chadema? Je, kunaweza kuwa na hali nyuma ya pazia? Na kikubwa zaidi, je, Tundu Lissu endapo Chadema itakubali itakuwaje? Ataachiliwa huru au la? Hapo ndipo mashaka ya kisiasa ya usiku wa leo yanakuwa makali zaidi mitandaoni, kwa sababu wafuasi wengi wa Chadema sasa wanaamini mazungumzo au kukutana huku na rais yana uhusiano usio wa moja kwa moja na kuendelea kuwekwa kizuizini kwa Tundu Lissu. Wengine hata hivyo wanakisia kwamba baadhi ya wahusika wa kisiasa wanaweza kutaka mazungumzo kabla ya hali ya kisiasa Tanzania kuwa na mgawanyiko zaidi. Bila shaka rasmi, hakuna ushahidi wa umma unaoonyesha makubaliano ya siri yapo kati ya Chadema au kigogo huyo pamoja na Samia Suluhu. Hakuna mpango rasmi ambao umetangazwa au kuthibitishwa na serikali au na Chadema. Hakuna msemaji wa serikali aliyehusisha hadharani mazungumzo ya maridhiano na uhuru wa Lissu, lakini hili pia bado halijathibitishwa na linabaki kuwa fununu na propaganda tu za mitandaoni. Lakini kisiasa, mtazamo ni kila kitu, na hivi sasa mtazamo unaendelea haraka sana. Baadhi ya Watanzania sasa wanaamini kuwa huenda serikali inajaribu kupunguza joto la kisiasa kimya kimya kabla ya mambo hayajawa magumu kuyadhibiti hadharani. Wengine wanaamini wito huu ni majaribio ya kweli ya kurejesha umoja wa kitaifa Tanzania. Wakati huo huo, wafuasi wa upinzani wenye misimamo mikali wanasalia kuwa na mashaka makubwa kuhusu hili, wakisema kuwa mazungumzo bila mageuzi ya wazi ya haki yanaweza kuwa ukumbi wa kisiasa badala ya mabadiliko ya kweli. Na hapa ndipo mjadala unapogawanyika kihisia, kwa sababu Tanzania imeona juhudi za maridhiano hapo awali. Rais Samia Suluhu mwenyewe aliingia madarakani huku akiahidi sauti nyororo ya kisiasa ikilinganishwa na mivutano ya hapo awali. Alianzisha falsafa maarufu ya 4RS: maridhiano, marekebisho, ustahimilivu na kujenga upya. Alifungua tena nafasi fulani ya kisiasa, alikutana na viongozi wa upinzani na jumuiya pia ya madola. Hata alikutana na Tundu Lissu huko Ubelgiji katika kile ambacho wengi walikiona kama mafanikio ya kisiasa wakati huo. Kwa sasa Watanzania wengi waliamini kuwa nchi inaingia katika zama mpya za kisiasa, lakini mvutano wa kisiasa ulirejea tena, ukamataji ulirudishwa tena, mashtaka yakarudi, vita vya mahakama vilirudi tena. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia na nataka unijuze maoni yako au majibu yako upande wa comment section. Una lipi la kusema kuhusiana na kukutana huku kwa Chadema au wito wa kukutana kwa Chadema na Rais Samia? Je, unadhani ni vizuri wakutane na hii italeta amani ya kisiasa au je unalipinga hili? Nijuze upande wa comment, vile vile like video hii alafu subscribe kisha gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.